Ati sisi watu milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Sio ni madharau makubwa sana? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Si bwana Kitendawili na huyu Martha Karua, si ndio walisema tupelekwe Hague? Walisema hawakusema? Walisema hawakusema? Kama sio Mungu na maombi yenu, si hawa majamaa wangetuhangaisha? Ni kweli ama si kweli? Sasa nyinyi mnaniambia ati sisi tumeishiwa kabisa, tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka twende tupigie magoti kitendawili ati aongoze sisi? Hiyo inawezekana kweli? Mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu, sawa sawa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza wale wameenda wakaketi chini kwa hoteli kule Nairobi, ati wanajaribu kutupanga na kitendawili. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, si wale majamaa nishawaambia mwaka huu mtajua hamjui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Mwaka huu watajua hawajui. Yaani na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, ati wale watu ya kuzimia, ati wanataka kuja kubadilisha katiba, waongeze prime minister, waongeze sijui cheo ya nani, ati waanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tukibadilisha uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Hawa majamaa wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Sawa sawa. Na tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba tunabadilisha uchumi na tunaanza na gharama ya maisha, kupunguza gharama ya maisha. Nyinyi mnajua tulikuwa na mpango. Mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four, si ni kweli? Na hiyo mpango ya Big Four ilikuwa na mambo ya kilimo, ilikuwa na mambo ya mbolea, ilikuwa na mambo ya mbegu. Lakini wakati mtu ya kitendawili alikuja kwetu, akakuja akasambaratisha hiyo mambo ya Big Four, akatupeleka huko kwa mambo ya BBI, akatusukuma kwa rege, alafu akaanza kuwa na kiburi, akasema ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili ajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yake. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio sisi tunasema kama Kenya Kwanza ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga pale nyuma ndani ya Big Four, sasa tumeitengeneza vizuri. Hii fertilizer ambayo tunanunua 6,000 tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Mimi niwaulize watu wa Kiambu, sisi wengi wetu ni wakulima sehemu hii. Mbolea kabla ya handshake mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Saa hizi mbolea ni shilingi 6,700. Kabla ya handshake hii unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi unga imefika shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? Kitendawili ametuharibia, hajatuharibia? Ametuharibia, hajatuharibia? Kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Kitendawili akwende, asikwende? Wale wanasema kitendawili aende nyumbani nione. Huyo mtu aende kabisa, ametusumbua. Ama mnasemaje Kiambu? Tunaelewana? Tumesema hivi, tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, tunasaidia wakulima wetu, na tumesema tunaweka guaranteed minimum return Ili kila mkulima atumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko na watuzalishie chakula ya